Mume wangu.
Nakusikia.
Pole na uchovu.
Ah, nishakuelewa.
Kishakucha mume wangu.
Sasa mimi napenda kujiandaa niondoke zangu, sawa? Kwa sababu kule kazini kuna kazi nakamalizia yani. Alafu nishachelewa sasa hivi.
Haina shida, ila mume wangu hela ulioniachia imeisha.
Unasema?
Hela matumizi ulioniachia imeisha.
Mama, mbona matumizi mabaya ya pesa? Nimekuachia 20,000 jana. Huu ni uchafuzi wa pesa, mke wangu.
Si unajua maua yetu kashakuwa. Kwa hiyo kikaa kidogo mama anaomba hela, kikaa kidogo mama anaomba hela. Kwa hiyo na imeisha.
Sijapenda hichi kitu. Huu ni uchafuzi wa pesa usiokuwa, yani usiokuwa na malengo. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ila ndio hivyo tena imeisha.
Basi sawa, mimi ngoja nikaoge. Tutakoga nitakuachia pesa.
Haina shida mume wangu. Nakupenda mume wangu.
Na mimi pia nakupenda mke wangu. Subiri nikaoge. Sawa.
Haina shida. Lakini mume wangu anijali, acha ni enjoy.
Mwenyezi Mungu, naomba unifungulie haya maisha. Mpaka machupa yamekuwa adimu kupatikana.
Kaka. Kaka.
Naam ndugu wangu.
Shikamoo.
Malaba.
Baba hajanipa hela ya shule wala hela ya kula.
We mzee Jeba.
Nini tena?
Sasa mbona hujampa mwanafunzi hela ya shule?
Ni watoto, hebu kuweni na heshima. Alafu endeleeni kuwa na adabu. Mjue kama mimi baba yenu. Wewe unashindwa kumpa mdogo wako hela shule?
Si kila siku nampa mimi baba, lakini
Eh? Kwa hiyo leo huwezi ukampa. Kazi si unafanya mwanangu?
kazi imelala hii.
Haya. Wewe na hiyo shule yako bora uolewe tu basi. Haya, shika.
Ha? Baba, 200 kweli?
Sasa nifanyaje? Wewe unaniona jana hapa niliporudi nilikuwa vipi? Nimeamka sina hela. Nifanyaje sasa?
Sawa.
Kwa nini na shule shule tu shule tu shule tu shule tu shule hii inaisha lini?
Anakukela kusoma wewe.
Eh? Huyu si mtoto wa kike anikele vipi? Kwani hawezi kuolewa huyu?
Kuolewa tena ina maana anakukela kwenye kusoma.
Kwani si mwanamke huyu, kwani kuolewa kuna nini? Hebu niacheni bwana.
Nenda kapumzike baba.
Mimi nakwenda kupumzika. Haya majukumu yako sasa hivi. Wewe si majukumu yako mnao kama ufanye kazi yako hiyo. Wewe hujasoma? Ulikuwa unamsumbua nani ya shule? Sasa hivi wewe tena huyo. Mimi wacha nionjoe sasa hivi.
Yaani ndio hili hili lilikuwa limebaki. Hili hili. Kwa ina maana mpaka yani nitembee kwa miguu mpaka mizani leo.
Sasa unampa mdogo wako. Hilo ndio jukumu lako hilo.
Wai shule.
Shikamoo baba.
Marahaba. Binti, habari?
Nzuri.
Kwema.
Wema.
Sikiza nikwambie basi, sawa? Mumeo yupo ndani?
Hayupo.
Hayupo. Sasa nakwambia kitu. Nakwambia vipi? Sawa. Kodi mwisho mwezi usilipe. Kaa nayo. Sawa?
Sawa.
Binti mrembo sana.
Asante.
Naweza nikamtuma Cheusi utakawe ndani, sawa?
Sawa.
Mtoto mrembo sana.
Asante.
Ama watu watuona.
Na bwana, mbona kwa muoga?
Sawa? Zingatia nilokuambia. Sawa?
Sawa.
Nitamtoa Cheusi utakaa wewe. Cheupe tunaendana.
Bye.
Sharifa, we
Da Sharifa, mbona unalia?
unakataa kati sura yako kabisa unaonyesha unalia. Shida nini? Sijakuzoea hivyo. Basi futa machozi. Tuondoke shule.
We nani we wapiga geti huko? Eh? Mbona kutoka kula buku zako wewe. Wewe ukiona kitu kutoka una mind vitu. Angalia babu. Nyumba za wala bwana. Utapewa kachori.
Yalo baba. Za saizi. Sijambo, habari za huko? Namshukuru Mungu, shikamoo. Ah, maendeleo ya nyumbani si mabaya sana, huyu mlinzi naishi naye vizuri kabisa. Sijui wewe habari za kazi huko.
Kaka, nilikuwa naomba kazi.
Naomba kazi.
Eh.
Umeona kuna tangazo kwenye mataarifa habari yoyote?
Hapo pameandikwa kutoka. Kajua kuna kuingia tu lazima, naomba kazi kaka.
Wewe ukiona tu kutoka unajua kama kutoka mwani acha dharau. Umenielewa? Una cheti cha darasa 7?
Sina.
Cha UTI?
Na cha kuzaliwa tu mimi.
Kula buku cha kuzaliwa. Uweze ukamfanya man Buffett you are last man together about easy go to me we last man chakula waraban nikuletee chupa man. This okay my friend. Sipende kuniingilia.
Kaka, naomba kazi.
We. Takokotea ma. Nyo. Pumbavu wewe, hujapiga mswaki unakuja. We. Go me. What does stand work part my God man make.
Ah, yani ni wengi wanisumbue. Ndo anaingia hapa sasa hivi, anisumbue, hana shida, ndo anaingia. Ah, mna alikuwa nje mara moja, mimi si nipo ndani. Sasa
Boss. Kulambila. Kwema, mambo ambaje? Ya miezi mitatu ila basi nifanyie mpango nitumie, nataka niende kule niagizie bwimbwi. Nitashukuru. Barikiwe sana.
Sawa.
Aha, I love you boss.
Sawa. Kwa pesa yako atakupata miezi mitatu. Sawa. Haya.
Alafu wewe bosi, nakupenda sana na moyo wako. Haya bosi. Aha.
wenye mgongo. Ule umevaa hivyo, mbona umenivalia kanga?
Alafu wewe nilikuwa nafua pale, kuna mtu akawa anagonga haraka, ndio nikakurupuka tu nimejikuta nimevaa.
Ndo kavaa kanga.
Nisamee bwana, sio mikato yangu haya.
Da, sasa hivi umepagawa kweli rafiki yangu hivi.
Hamna bwana, nisamee, nitaenda kubadilisha. Sasa bosi, nilikuwa nina shida, nipe angalau hela kidogo nikanunue ukwaju au juisi ya bungo.
Wewe tena unapenda hela, si nimekupa hela jana tu. Basi sawa. Ila nahisi kati ya leo naondoka. Ila sitakuwepo hadi kesho kutwa, ni siku hizi mbili sitakuwepo nyumbani.
Haya bosi.
Kwa hiyo pesa ibaki nayo huku nitakusupport.
Chukua hiyo.
Yote.